Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya kesha la asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa na maisha yanabadilika. Ni mimi Ana binti Caleb, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Oktoba 26, somo linasema wateule wa Mungu. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Wakolosai 3 mstari wa 12 hadi 13. Na tuombe. Asante Mfalme wa Amani kutuamsha tena tukiwa wazima. Masaa haya tunapokwenda kujifunza maandiko yako matakatifu, tunaomba Roho yako Mtakatifu akae pamoja nasi kwa jina la Yesu, amina. Upendo haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na ukweli. Yeye ambaye moyo wake umejawa na upendo, anajawa na huzuni anapoona makosa na udhaifu wa wengine, lakini ukweli unaposhinda, wakati wingu lililotia giza sifa nzuri ya mwingine linapoondolewa au dhambi zinapoungamwa na kusahihishwa makosa, yeye hufurahi. Upendo hauvumilii tu makosa ya wengine, bali kwa furaha hukubali makosa ya usumbufu wowote ambao unahitaji uvumilivu. Upendo huu haushindwi na kitu. Kamwe hauwezi kupoteza thamani yake, ni sifa ya mbinguni. Kama hazina ya thamani itabebwa na mmiliki wake kote katika malango ya jiji la Mungu. Tunda la Roho ni upendo, furaha na amani. Mabishano na mashindano ni kazi za shetani na tunda la dhambi. Ikiwa sisi tunataka kufurahia amani na upendo, lazima tuziondolee mbali dhambi zetu, lazima tupatane na Mungu na ndipo tutapatana sisi kwa sisi. Hebu kila mmoja na ajiulize, je, ninayo neema ya upendo? Je, nimejifunza uvumilivu na kuwa mwema? Talanta, kujifunza na ufasaha bila kuwa na sifa hizi za mbinguni zitakuwa hazina maana kama shaba iliayo na upatu uvumao. Inasikitisha kwamba hazina hii ya thamani inathaminiwa kidogo sana na kutafutwa kidogo sana na wengi wanaoikiri imani. Ikiwa hatutaki kujenga matumaini yetu ya mbinguni juu ya msingi wa uongozi, lazima tuikubali Biblia kama inavyosomeka na kuamini kwamba Mungu anamaanisha kile anachokisema. Hahitaji kitu chochote kutoka kwetu ambacho hatatupatia neema yake kuweza kukifanya. Hatutakuwa na kisingizio cha kutoa katika siku ya Mungu ikiwa tutashindwa kufikia kiwango kilichowekwa mbele yetu na neno lake. Tunaonywa na mtume, pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa pendo la udugu, mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Paulo angetutaka tutofautishe kati ya upendo ulio safi na usio na ubinafsi, ambao huchochewa na roho ya Kristo na kuigiza kusiko na maana na udanganyifu, ambao ulimwengu umejazwa kwa huo. Msingi huu bandia umepoteza roho nyingi. Utaondoa tofauti kati ya wema na ubaya kwa kukubaliana na mwasi badala ya kumuonesha kwa uaminifu makosa yake. Mwenendo huo hautoki katika urafiki wa kweli. Roho ambayo kwayo unachochewa inakaa tu katika moyo unaoongozwa na tamaa ya mwili. Wakati Mkristo anapokuwa mwema, mwenye huruma na kusamehe daima, hawezi kuhisi kupatana na dhambi. Atauchukia uovu na kushikamana na kile kilicho chema, akiachana na ushirikiano au urafiki na waovu. Roho wa Yesu atatuongoza kuichukia dhambi, huku tukihiari kujitoa mhanga ili kumwokoa mwenye dhambi. Utasoma katika Testimonies for the Church, gombo la 5, ukurasa wa 169 hadi 171. Na huu ndio mwisho wa somo linalosema wateule wa Mungu. Na tuombe. Tunakushukuru Mfalme wa Amani kwa kuzungumza pamoja nasi kupitia somo la siku ya leo. Tunaomba sasa tunapoingia katika shughuli zetu mbalimbali, Roho wako Mtakatifu akae pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amina.
Anakuja,